E bana, ujambo tena na karibu ndugu mtazamaji mahali popote ulipo. Ni mimi mchambuzi wako wa YouTube na Instagram na akaunti zingine kutokea hapa TWM, na nazidi kuiwakilisha vyema mihabara ya TWM hapa kambini Nyarugusu. Na leo tupo zoni ya 14, kijiji sijakijua vizuri kwa sababu ni mbali kidogo na kule tunapoishi sisi, lakini mazingira ndo kama hivi unavyoyaona hapa. Hapa tumekuja kumtembelea ndugu yetu ambaye ni mwanaume mwenzetu, ni kama kaka yetu au anaweza kawa kama mdogo wako au hata kama baba yako, mjomba wako, maana ni mwenzetu kabisa na anakabiliwa na changamoto za maisha, na utakwenda kuyasikia yale ambayo atayasema. Mazingira yake ndo kama haya unayoyaona, na hii ndo nyumba yake kama unavyoiona. Hata vya juu vimeharibika, yani maisha yake ni maisha duni sana. Hivyo mimi sitakuwa muongeaji sana, yeye yupo na ya, kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, na ndugu yetu mwenyewe ndo huyu hapa kama unavyomuona. Kaka, habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante sana. Vipi mazingira ya hapa nyumbani yakoje, nyumba yako hii?
Mazingira ya hapa nyumbani sio mazuri kabisa, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu wanatulinda na tunalala tunaamka vizuri, ila maisha njoo inakuwa vibaya sana.
Ndio. Asante sana. Ya, pole sana. Vipi, labda mtazamaji wetu pale kutoka TWM angetamani ajue unaitwa nani kwa majina kamili, na wewe ni mtu wa kabila gani, Mkongomani, ndio ile tunasema kwa Kibembe Mshibeni. Labda ungejitapa, mimi nimetoka sehemu fulani naitwa hivi, babangu ni hivi, ili wakujue zaidi.
Mimi ni Mbembe na niko Mshimuma, nyumba ya Banenge kwetu pale Zimbwe.
Okay. Okay.
Wale watu ambao wameishi Kaboke wanapaswa kujua pale.
Asante sana. Kwa majina unaitwa
Mimi naitwa Kasindi Musafiri.
Kashindi Msafiri. Sawa kaka Kashindi Msafiri, nadhani taarifa zako tumezisikia kutoka kwenye channel yetu ya TWM, na sio tu kwetu, hata kitaani pia tumezisikia. Vipi changamoto ambazo unakutana nazo katika maisha yako sasa hivi ni changamoto gani?
Sawa, acha niseme historia fupi tu ya mimi na mke wangu. Tumeoana ilikuwa mwaka wa 2017. Tuko Baraka.
Ndio.
Ikatokea maisha kule ikakuwa magumu, tukafikiria kufika Mkambi.
Okay.
Na mwiyo miaka 17 mpaka sasa hivi sijaweka hata mali, hata kitu, hata mbuzi kubuko yangu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto yangu. Na ilifikiria muda mfupi tu, hii majuzi juzi walikuwa ninyang'anya mwanamke.
Okay.
Na mimi mwenyewe sijiwezi, sijiwezi kabisa. Kwa hiyo mimi ningetamani tu tuangalie kitu ambacho tunaweza kufanya sisi sote.
Ndio.
Kwa sababu mimi hata niko maskini, hata mimi niko nini, lakini siwezi kosa mawazo.
Ndio.
Sawa.
Okay. Vizuri sana. Na ungetamani labda jamii inayokuzunguka au wapendwa, ndugu labda wanaokutazama wakusaidie kwa njia gani, na labda tukusaidie kufanya nini ili maisha yako yarudi kama yalivyokuwa hapo awali? Kwa maana umesema kwamba wewe haujiwezi kabisa na hauna uwezo wa kumrudisha yule shemeji yetu.
Sawa sawa. Mimi naweza omba wanajamii wanisaidie.
Okay.
Wanisaidie, wanisaidie. Angalia hata nyumba ambayo niko ndani hairidhishi.
Okay.
Na mimi niko mtu ambaye ni mwanajamii kwanza, na siwezi kudharaulika kwa sababu mimi na mimi niko na haki. Kwa hiyo munisaidie, munisaidie wa ndugu zangu.
Okay. Asante sana. Na mpaka sasa unajishughulisha na nini au unajisaidiaje ili mkono uende kinywani? Yani unaishishije? Yani chakula unakitafutaje? Mambo kama hayo.
Hivi kwa sasa tuko saa 9 hivi, sijajua cha kukula.
Kweli.
Sijajua cha kukula kabisa, tuko saa 9 hivi.
Yani toka asubuhi mpaka sasa hivi
Sijala chochote.
Pole sana.
Hivi tuko siku ya Jumatano,
Leo ni Jumatatu.
Jumatatu.
Okay.
Mpaka hivi sijala kabisa.
Kweli.
Na niko na kula, kulala ni matatizo.
Ukiona mazingira yangu, mwanamke kwanza alinibeba vitu vyote.
Okay.
Bandugu yake walinibeba kila kitu mnyumba. Kwa hiyo niko nakosa hata maji ya kunywa.
Oh. Na kutokana na hali ambayo uliona ya kuchukuliwa vitu vyote, wewe unahisi kwamba ni maamuzi ambayo yalitoka kwa shemeji yetu au ni wale ndugu zake ndio walioamua kufanya hicho kitu?
Sio maamuzi ya shemeji yetu ama mke wangu tuseme. Maamuzi ilitokea kwao.
Okay.
Maamuzi ilitokea kwao na kwao ndo banasababisha kila kitu hivyo.
Kwa kabla shemeji hajaenda, mlikuwa mnaishije? Ambaye alikuwa anasaidia sana familia ili watu wapate angalau chakula kwa urahisi, alikuwa ni nani kati yenu nyinyi wawili?
Sawa, mimi nilikuwa napata kidogo kidogo muma wakati.
Okay.
Lakini niseme changamoto sana ya kula ilikuwa natufikiria.
Okay.
Paka kule kwabo, kule kwabo kule njo kwenye kulikuwa kunatoka chakula, walikuwa wananisaidia, siwezi sema aseme hapa kunisaidiaka.
Okay.
Wananisaidia, anaenda kwao analeta chakula angalau tunakula hivyo hivyo.
Asante sana.
Siku yenye tunapata tunajijere ama tunajishughulisha.
Okay. Na familia ya kule kwao mpaka sasa wanasemaje kuhusu yale mawasiliano yenu ya wewe na mke wetu yule ambaye yuko kule? Mpaka sasa wanakuruhusu labda uwe unaenda kumwangalia au ndo wamebana hiyo nafasi?
Wamebana kabisa, wamebana. Kwanza nikipigia baba mkwe apokei
Kweli kabisa.
simu, labda ye mke wangu, lakini baba mkwe naye mara anapokea, anaanza nifokea kwa simu.
Kweli kabisa. Kwa kitu ambacho wanakihitaji zaidi ni kitu gani? Wanataka tu wapelekewe angalau ya hela ili hicho kitu kiwe rahisi sana, au wapelekewe hela ili wakupe mkeo, au kuna kitu kingine ambacho wanakitaka kama unavyofikiria?
Hakuna kitu kingine, labda vikwe vingine vyenye viko ndani, lakini wanasema eti mtoto wao ashakawia sana munyumba, mubunyumba ashakawia na hajawekewa hela miaka 10 mpaka hivi hajawekewa hata mbuzi.
Hajawekewa hela. Okay.
Hilo tu,
Kwa hiyo ndo sababu kubwa.
kukipatikana angalau basi.
Kwa moja kati ya vitu ambavyo unatamani labda jamii au ndugu ambao wanakuzunguruka wakufanyie sasa hivi ni ya hiyo ya wakuchangizie hela angalau ziende zipeleke ukweni kwako ili umpate mke wako, maana ndo kama mkono wako kulia, si ndio?
Hiyo ndo maombi yangu ya kila siku kabisa, ni maombi yangu ya kila siku kama jamii na familia ambazo zinanizunguka zinaweza fanya hivyo, naweza shukuru Mungu sana.
Okay. Okay, na vipi familia yako kule Kongo uwaga wanakusaidiaje, au tuseme kwa njia nyingine kwenye swala kama hilo ambalo limekukuta, nadhani bila shaka taarifa utakuwa uliwafikishia. Baada ya taarifa kuwafikia, walichukua maamuzi gani mpaka sasa, niseme labda upande wa mzee na wengine ambao wako kule Kongo?
Sawa, mama kwanza ameshafariki.
Pole sana.
Mzazi wa mwanaume ndo angali, lakini naye hali za magonjwa magonjwa njo zinamsumbua sana, yaani ana mwanzo na mwisho naye.
Okay.
Na Kongo niliacha wadogo zangu nao wa vijana watatu.
Pole sana. Okay.
Nao wanasumbuka hivyo hivyo tu kwa ajili ya mahali.
Na wao na hali ndio.
Lakini kidogo huu wa pili mwenye ananifuata alijitahidi kidogo akatia kidogo kubuku yake. Lakini huu wa tatu kunifuata hajatia chochote. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo inakumba familia yangu, na mimi ndo mkubwa wa familia yetu. Baba alinizala wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Tuko wanaume 4. Kwa hiyo ndio changamoto hii.
Okay, vizuri sana. Kwa unaahidi kwamba mkeo akirudi maisha yatarudi kuwa swadakta kama yalivyokuwa hapo nyuma, si ndio?
Itarudi vizuri sana, vizuri kabisa. Kwanza niseme tu wakati ambaye alienda nalia.
Okay.
Alienda nalia kabisa, wanampandisha
Kwenye pikipiki.
kwenye pikipiki. Yani ilikuwa kunguvu.
Okay.
Ilikuwa kunguvu kabisa.
Yeah, pole sana.
Na mpaka sasa hivi wewe na shemeji yetu mlijaliwa kupata watoto ngapi au mmejaliwa kupata watoto wangapi?
Niseme tu majaliwa ni ya Mungu.
Asante.
Hiyo mwaka 2020 nimemuoa na ndo tumezaa mtoto. Na angali huyo mmoja tu. Hatujajaliwa kupata wengine mtoto. Ila maisha ni ya Mungu.
Ndio.
Hatujue kama Mungu anaweza kutujalia nini hapo mbele. Na ndio maana mimi nasema kwamba siwezi achana na mke wangu.
Safi sana. Na vipi upande wa mtoto wetu yule ambaye yuko kule, familia ile ya ukoni kwetu inamruhusu yeye kuja kututembelea huku, ana yeye pia wamemshikilia kule asiwe anakuja kukusalimia kabisa katika maisha yake?
Anakuja mara kwa mara. Anakuja naacha, anafyagia nyumbani, anachota maji, kisha anarudia, lakini sio kila siku.
Okay. Okay. Na vipi ule upendo wa baba kwa mwanae au kwa binti yake, ule upendo upo kama ulivyokuwepo zamani mpaka sasa au ni umebadilika kutokana na hali ambayo imetokea?
Upendo wa baba na mama hauwezi badilika, ama upendo wa mtoto na baba hauwezi badilika.
Okay.
Ule ni mtoto wangu, ni mtoto wangu kabisa. Na ili chote kinatokana na hatuwezi mwachia huyu mtoto kwa sababu hajatia mahali. Hicho tu.
Kweli kabisa. Asante sana. Mimi sidhani kama naweza nikawa na mengi ya kuzungumza, labda tu nikuulizie mpaka sasa, Kashindi Msafiri, una neno gani la kumalizia na kuwaambia wapendwa wanaokutazama pale katika miabara yetu ya TWM?
Acha tu nimalizie kwamba wandugu zangu wa TV zingine ambazo zinashirikiana hapa Nyarugusu na sehemu mbalimbali, munisaidie.
Ndio.
Na yeyote ambaye atanitazama kwenye mtandao, yeyote ambaye atanitazama wa moyo mzuri na ukunjufu, naomba unisaidie. Sidhani kama naweza ongea vingine sana, kwa sababu nimekwisha kutoa hisia yangu na nimekwisha kutoa malalamiko yangu.
Ndio.
Kwa hiyo munisaidie, munisaidie. TV zingine munisaidie. Najua hii TV naishukuru sana kwa sababu wamekwisha kufanya kitu fulani kwa ajili yangu. Kwa hiyo hiyo ndo neno la mwisho tu la kusema kwamba ni msaada. Ule wa moyo mkunjufu anaweza kunisaidia.
Asante sana. Asante sana. Mimi binafsi niseme kwamba tumeshukuru sana kwa yale machache ambayo umekwenda kutujulisha na kumhabarisha yule ambaye yuko pale anayekutazama katika miabara yetu. Labda nimalizie tu kusema kwamba hayo yalikuwa ni maneno kutoka kwa ndugu yetu Msafiri, na nadhani ameweka kila kitu wazi na umemsikia vizuri sana. Mimi labda niseme kwamba Mungu hakikujalia kidogo, pia usiwasahau na wengine, kwa sababu umepata neema ya kujaliwa siku ya leo. Ujue kwamba kesho ipo, labda yule ambaye alikuwa hana anaweza akapata, na wewe ambaye ulikuwa unacho kile kidogo ukanyang'anywa au ukakikosa, ukasaidiwa na yule ambaye alikuwa hana, kwa sababu wewe ulifanya nini? Ulimsaidia. Hivyo katika maisha tunategemeana. Kwa yoyote yule ambaye hana moyo mkunjufu na atakayeguswa na hili ambalo tumelileta hapa mbele yenu, asikose kufanya ile kidogo ya kuchangizia, haijalishi huko sehemu gani, hapa kambini Nyarugusu, Kongo, Kenya, nchi zote za Afrika, kule Ulaya, United States of America. Nadhani namba zetu za M-Pesa ziko hapo chini. Utakwenda kuzitumia hapo, haijalishi itakuwa ni shilingi ngapi, kuanzia 10,000 kuendelea, hata iwe 5,000, angalau hata ukiguswa na hili jambo, hata iwe 5,000 ukichangizia ni sawa, Mungu atakubariki. Na kwa wale ambao wako Marekani, kuna kashapu yetu ambayo tutaiweka hapo chini, nadhani utaiona hapo, ni ipo kule, ni ya mkurugenzi wetu wa TWM. Hivyo ukiguswa na hili jambo unaweza ukamkashapu pia, hata haijalishi ni $20 au $10, Mungu atakubariki pia. Nadhani hayo ni machache ambayo nitaka tu nimalizie kusema, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kusambazia ujumbe huu kwa watu wengine, ili tupate kusaidiana na kumsaidia ndugu yetu ambaye mnamuona hapa mbele. Asante sana na Mungu hawabariki.